Toka Zamani TV, chaguo lako.
Mkurugenzi wa Wakala wa Nishati Vijijini Injinia Hassan Seif Saidi amewataka wananchi wa mkoa wa Ruvuma kuilinda miundombinu ya umeme vijijini, hasa wakati wa uandaji wa mashamba, kwani kuharibika kwa miundombinu hiyo kutawakosesha wananchi upatikanaji wa umeme wa uhakika, ikiwa ni pamoja na kuipa hasara serikali. Injinia Hassan Saidi amesema hayo wakati alipotembelea mradi wa umeme katika kijiji cha Litolomela, wilaya ya Nyasa, mkoani Ruvuma.
Kwa nyinyi kazi yenu ni kuilinda. Kama alisema mwenyekiti, ungeni umeme lakini pia ilindeni. Ukiona moto basi ni vizuri. Kama watu wa kijiji tulivyokuwa wazalendo maeneo yote.
Ndio.
Mnaamshana, mnaenda mnazima basi, lakini pia ni kuhamasishana kwamba watu wasiwashe moto kiholela. Kama unaandaa shamba lako basi hakikisha tu unaandaa, unaweka lile biwi ukishamaliza kuchoma. Kwa sababu tunapata hizo kesi nyingi sana kwa mkoa wa Ruvuma, kwa sababu mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo tunafahamu. Kwa hiyo wananchi wakiandaa mashamba wanakosa uangalifu, moto unaenda unachoma nguzo. Kwa hiyo ukichoma hii nguzo ni sawa sana muunguza transformer lenu wenyewe. Kwa hiyo ndio rai yetu kwenu.
Naye mwenyekiti wa bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini Balozi Meja Jenerali mstaafu Jacob Gideon Kingu ametoa wito kwa wananchi kuingiza umeme katika majumba yao ili waweze kuona manufaa ya nishati hiyo muhimu itakayowezesha kufanya mageuzi makubwa ya kiuchumi na kijamii.
Sana mradi huu muutumie vizuri, maana yake na nyinyi muunganishwe sasa ili muone manufaa yake. Huu mradi unaweza kuwaunganisha wananchi wengi wa nyumba zipatao 64, lakini hawa nyinyi mliokushafikiwa hapa muutumie vizuri huu mradi. Umesema Mheshimiwa Rais ni jembe, Sasa amewafikishia jembe. Sasa mtumie hii na hii fursa ambayo mmepatiwa hii, ambayo itawaletea mageuzi makubwa ya kiuchumi, lakini na kijamii pia. Maanake hii nyumba kama hapa hapa transformer iko hapa, ndio kuweza kuunganisha shilingi 27,000. Utashindwa kweli mama?
Hamna.
Hamshindwi.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwenye nyakati tofauti, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wameshukuru serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwaletea nishati hiyo.
Jina langu naitwa Fortunata Joseph Ntanga. Kwa kupewa huduma ya umeme kijijini kwetu nimeshukuru sana kwa Mheshimiwa Mama Samia, ni mwanamke mwenzangu, ametufikiria kijiji kilichokuwa kina maisha yaliyokuwa duni. Nasema abarikiwe sana, aendelee na miaka inayoendelea mbele. Tulikuwa tunapata changamoto kwa kweli nyingi, ukikuta watu wananunua maredio, betri hazifanyi kazi, lakini wenye maumeme maredio yanafanya kazi, mabiashara yanaenda, wanatunza mambo yao mbalimbali kupitia umeme.
Bonarius Fabian Kapinga, tumejisikia vizuri sana sana tena mno. Kwanza hatukutegemea kweli, mama yetu Samia Suluhu anafanya kazi nzuri na ametufikiria, tunashukuru sana. Kwanza huku mahala tatizo usafiri kwa barabara chafu, alafu giza, na hata hivi kutokuwa na umeme, mambo mengi yalikuwa yanatupita. Kwa mfano kwenye video, kwenye changamoto za mpira, taarifa za habari tulikuwa hatuwezi kusikiliza, lakini sasa ulipofika umeme, kila mmoja atajitahidi. Nashukuru sana.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Sheikh Mzaina. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Sheikh Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _TZ.